Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji, ninakupa taarifa maalum ya dua maalum ambayo watu wengi sana wameitaka na wengi huwa wanatamani kufanyiwa dua hii, lakini kulingana na gharama kuwa kubwa huwa wanashindwa, wengine huishia njiani na hubahatika mtu mmoja mmoja. Hichi ni kisomo maalum cha dua ya Ahlal Badri. Ahlal Badri ni dua ambayo inafanywa ndani yake ni tawassul kwa kumwomba Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo alivyoweza kuwanusuru na kuwahami wale masahaba katika vita vya Badri. Basi tunamwambia Mwenyezi Mungu atunusuru sisi dhidi ya maadui zetu. Tukumbuke ya kwamba masahaba katika vita vya Badri walikuwa 303, lakini maadui zao walikuwa 1000. Mwenyezi Mungu alishusha jeshi la malaika 30,000 wakaenda kuwahami na kuwasaidia wale Waislamu 303. Kama ilivyo na sisi tuna maadui wengi sana. Hivyo njia pekee ni kumwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Tutaifanya dua hiyo na tawassul ya Ahlal Badri, tukimwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tujalie sisi biidhnillahi taala, utukinge na utuepushe na maadui na uwadhalilishe maadui zetu, waangamize maadui zetu kama ulivyofanya kwa Waislamu waliokufa katika vita vya Badri, kama ulivyofanya kwa Waislamu waliopigana vile vita vya Badri. Lakini dua hii ya Ahlal Badri itatanguliwa na dua moja na itafuatiwa na dua moja. Yani siku hiyo ya dua itaanza dua inayoitwa Duaul Basmala, ni dua ya kupambana na maradhi, dua ya kumwomba Allah tufanyie wepesi dhidi ya maradhi yetu. Alafu kisha itafanywa dua ya Ahlal Badri. Baada ya dua ya Ahlal Badri kwa ajili ya kurejesha ubaya, alafu kisha itafanywa dua ya wiqaya, yani dua kwa maalum kwa ajili ya kinga. Dua hizi kila moja, kama mtu anataka kumuita shekhe nyumbani kwake, anataka shekhe amfanyie popote alipo, atalazimika kuchinja mnyama, atalazimika kutoa sadaka isiyopungua shilingi 300,000 au 400,000, kwa maana hapo achinje mnyama atoe na sadaka kwa ajili ya mayatima, kisha ndio aweze kufanyiwa kisomo hiki.
Lakini sasa hii ni fursa kwa watu wote watakaotamani kuhusika katika dua hiyo. Kituo chako cha dua hapa Mlandizi, Majlisul Adhkar, kinatarajia kufanya dua hiyo tarehe 19 ya mwezi wa 11 biidhnillahi taala, kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 6 za mchana katika kituo cha dua cha Majlisul Adhkari kinachopatikana Mlandizi Kibaha, nyuma ya ukumbi wa Msukuma, kata ya Mtongani hapa Mlandizi. Unaweza kushiriki, na vile vile kama uko mbali, maana yake hauna uwezo wa kufika Mlandizi, utakachokifanya ni kwamba na wewe utashiriki. Gharama za kushiriki ni shilingi 20,000 tu. Gharama za kushiriki ni shilingi 20,000 tu, ambaye gharama hizi zitasaidia kupata wanyama kwa ajili ya kuchinja na kufanya hiyo dua. Utakuwa umechangia sadaka na inshallah tutafanya kisomo hicho. Cha msingi unachotakiwa kufanya ni utatuma sadaka yako au gharama yako ya shilingi 20,000 kwa ajili ya kushiriki katika dua hiyo ya Ahlal Badri. Alafu baada ya kutuma hiyo sadaka yako utatutumia majina yako kamili, kisha sisi tutafanya dua kwa kutilia nia inshallah, na tutakuelekeza nini ambacho wewe unatakiwa ufanye huko uliko siku hiyo, wakati sisi tunafanya kisomo hicho. Kwa yule ambaye ataweza yeye kuhudhuria moja kwa moja, basi atakapofika moja kwa moja inshallah, yeye ataweza kupata dawa. Kuna dawa maalum ambaye pia ataipata siku hiyo, kwa atakayeweza kufika mpaka kituoni. Yule ambaye kituoni hataweza kufika, basi atume tu mchango wake, kisha tutamfanyia dua biidhnillahi taala. Lakini kitu kingine tutakachokifanya kwa yule ambaye atakayetuma mchango wake na yeye yuko mbali, hana uwezo kufika Mlandizi, basi insha Allah tutamtumia voice ya dua, yani tutaifanya pia hiyo dua baadaye tutairekodi, alafu tutamtumia kwa njia ya WhatsApp insha Allah. Cha msingi atatafuta WhatsApp na aweze kupata audio na yeye pia aweze kusikiliza. Ni dua na kisomo cha Ahlal Badri ambacho kitafuatana duaul basmala pamoja na dua ya kinga. Hivyo inshallah njia ya kushiriki nitafute au tutafute kwa mawasiliano yetu, tupigie simu, tutumie message, au hasa zuri kama utatafuta kwa njia ya WhatsApp. Nambari za simu ni 0657 990 471. Narudia 0657 990 471. Hizi namba tuma message WhatsApp, sema nataka kushiriki dua insha Allahu taala, kisha uweze kutuma mchango wako kupitia namba hii hii, alafu majina yatume kwa njia ya WhatsApp. Lakini kama upo nje, manake wewe upo Kenya, upo wapi, unataka kutuma namba, tunayo wakala wetu ambaye yuko Kenya, tutakutumia nambari zake ambazo utatuma huo mchango wako kupitia namba hiyo ya Kenya, alafu itatufikia hapa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
20,000 ya Tanzania ni sawa na 1,000 ya Kenya. 20,000 ya Tanzania ni sawa na shilingi 1,000 ya Kenya. Chukua namba, tutafute WhatsApp kwa ajili ya kushiriki dua hiyo insha Allah tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka huu.